Worship him. Above all is your name. Above all circumstances is your name. Above all, Lord God, we glorify you. You reign on high, reign on high, King of Isaiah, you deserve all the glory, deserve all the worship. We thank you for today. Thank you, Master. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Son of God. We pray for this day. It shall be great. This day, Lord, we declare, shall be great. Declare this day shall be great. Come on, somebody. I say in the spirit and declare something over the day. Declare something over the week. Determine what shall be. Order your day in the name of Jesus Christ. Lord, we declare this day shall be great. I declare this day shall be great. I declare this day shall bring forth good tidings, shall be a joy and gladness. No scheme of the enemy shall stand. We declare no power shall stand our way. We frustrate every scheme of the enemy. I frustrate every strategy of the enemy. That will materialize in the name of Jesus Christ. Every scheme of the dark shall take darkness forever. We declare the goodness of the Lord. The greatness of the Lord shall stand in the mighty name of Jesus Christ. We declare the blessing of the Lord. We declare the light of God over the day. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, we declare the outstretched hand of the evil one cut off. In the name of Jesus Christ, my Father, my God, we wrestle every principality, we wrestle powers of darkness. They shall wickedness and blessings, powers and rulers of darkness. We wrestle and we declare Jesus' name. We take dominion wherever we shall be. In business we shall dominate. Lord, in business we have dominion. In the mighty name of Jesus Christ, we declare this week shall be glorious. We declare every day of this week shall bring God bless you. In the mighty name of Jesus Christ. We address every weapon of it. It shall not accept any spell of the enemy. It shall cut the word of God. We give you glory, Lord. We give you honor, mighty God. We pray, Jehovah God, every blessing belongs to us. We take it in Jesus' name. Every blessing for the week, every blessing for the day, we command and declare it will not be withheld, it will not be delayed. Every contract that belongs to us, we release it in the name of Jesus Christ. I declare none will be delayed, none will be withheld in the name of Jesus Christ. Every door that needs to open, I command to swing open in Jesus' name. Command doors of finance to open up. Command doors of greatness, doors of nations to open up. In the mighty name of Jesus Christ. Ela padagadibazo, lokohosa padiagada, yozoka labagada, yozotabaga. Doors of abundance open up. In the mighty name of Jesus Christ, we give you glory. We give you honor, Lord. We praise you, Master. Ezalamalokala, yozatabakadiamana. We worship you, Lord. Worship you, Lord. Worship you, O Lord. Thank you, Master. Worship you, Holy Lamb of God. You deserve all the glory. Thank worship. Thank you, Holy Spirit of God. Have your way me. Have your way now. Have your way this service. Take dominion. Ekakamazokalita. Yogaposia katamaza. Pray for the service of the week shall be great. The service I have on today shall be great. In the name of Jesus Christ, we worship you. We honor you, glorify your name. You are able, Lord. Ooh, wako hawani.
Uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Father, we give you all the glory, we give you honor, we worship you. We say you're great, you never change. Thank you for this morning. Thank you for this week, Lord. God, and be great. We shall see you in our mighty way. Be glorified, be magnified. I pray, as I share your word, fresh anointing and revelation. Help us, Lord, to understand your very perfect will. I pray, give me a natural simplicity, Lord God, to pass your message. I thank you now. I give you all the glory. In Jesus' mighty name, we pray. Somebody say amen. Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go.
And God is able to make all grace
Abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
always having all sufficiency in all things, may have any abundance for every good work.
Amen. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja kuheshimu neema ya Bwana. Asante, tutaishi tukishukuru. Na kwa jirani yako ambaye amefika, pigia Bwana makofi. Amen. Kwa ajili yake Bwana akubariki zaidi. Uko mahali pasawa na umefanya jambo njema na kuna baraka yako. Amen. Asante kwa kazi njema. Bwana awabariki na waongezee. Amen. Tunaweza tukaketi. Naomba kama utaketi vizuri. Bwana na atubariki. Deuteronomy chapter 7 verse 12. It shall come to pass, because you have listened to these judgments and keep, sorry, it shall come to pass because you listen to these judgments and to keep and to do them, that the Lord your God will keep with you the covenant and the mercy which he swore into your fathers. And he will love you, one, and bless you and multiply you. He will also bless the fruit of your womb and the fruit of your land and your grains and new wine and oil and increase of your cattle and the offspring of your flock in the land in which he swore to your fathers to give you. You shall be blessed above all the people. There shall none to be none a male or female barren among you or among your livestock. And the Lord will take away from you all the sicknesses, and he will afflict you with none of the terrible disease of Egypt, which you have known, but will lay them on all those who hate you. Also, you shall destroy all the people whom the Lord your God has delivered over to you, and the eye shall have no pity on them. Your eyes shall have no pity on them, nor shall you serve their gods, for that will be a snare to you. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa niongee kuhusu the blessing of obedience. Baraka za utiifu, the blessing of obedience. Kakwambia kila mara ukisikia hii neno obedient limetajwa ama utiifu, baraka ya utiifu. Ukisikia neno utiifu limetajwa, huwa ni ufunguo wa kupeleka mtu level nyingine. Ni ufunguo huwa Mungu akitaka ama majira yakifika ya kuinua kiwango kingine, one of the demands that he demands from us ni utiifu, uaminifu, utiifu, obedience. Kwamba huwa analeta kipengee cha utiifu, kwa maana ni kupitia kutii maagizo Mtu anaweza anakuwa mkamilifu ama anakuwa perfect kwa kile ambacho anafanya, na akiwa amefanya kile ambacho anafaa kufanya kwa uaminifu ama kwa ukamilifu, inaleta yale matokeo ambayo yanatakikana yalete. Na huwa anasema kwa mfano, kama umetumia formula ya kutafuta kama ni kitu fulani, tuseme hesabu, na ile formula usiitumie kwa umakinifu, ukosee ile formula, ukosee kitu kadogo, unapata matokeo tofauti. Hivyo ndivyo ilivyo kwa mambo ya Mungu. Wakati ambapo hatujatii neno kikamilifu, yale matokeo tunapata si yale tunatarajia. Nikasema ni kama kukimbia ile relay. Kama mtu hajakimbia na kile kijiti ameshikilia vizuri kiponyoke mahali na aseme nitaokota ingine niendelee, hata akimaliza wa kwanza atakuwa bado hajakimbia kulingana na maagizo na hawezi akahesabiwa kama mshindi, sababu eti aliangusha kijiti. Mambo madogo madogo ambayo tunayapuuza ama mengine tunaona kama hayana umuhimu, Bwana anayahesabu kuwa ya muhimu zaidi, na tunahitaji tuwe watiifu ama watiifu kikamilifu kama tutaona baraka za Bwana kikamilifu. Na so maandiko yanasema, then it shall come to pass because you listen to the judgment, kwamba itatimia kwa sababu mmesikiza na mmezishika amri za Bwana, kwamba Bwana atahifadhi agano ile ambayo alifanya mkitoka kwa ile nchi ya Misri. Sikia, wakati umeokoka kuna unaingia kwa agano ya Bwana. Nikwambia neno la Bwana limegawanywa kwa agano ya kale na agano mpya. Kwa hivyo wakati umeokoka umeingia kwa agano ya Bwana, na Bwana anasema ataishika na atahifadhi agano yake na maisha yako kama utatii na kushika neno lake kikamilifu. Na anasema hivi kwamba hiyo covenant is a covenant of mercy. A covenant and mercy which is so to your fathers. Nasema number 1, atakupenda. Number 2, atakubariki. Number 3, atatujumuisha, he will multiply you. Number 4, he will also bless the fruit of your womb. Kwa hivyo hizo ni baraka nyingi. Number 1, atakupenda. Number 2, atakubariki. Number 3, atabariki hata kazi ya mikono yako ama mazao ya mifugo wako. Mungu akikupenda anakuonyesha upendo wake, na akikuonyesha upendo hakuna kitu hawezi akakupea. Kama kuna baraka kubwa ambayo Mungu anaweza kupea ni upendo. Sema amen. Wakati alipenda ulimwengu, alitoa the greatest sacrifice ambayo ni Yesu Kristo. Akamtoa mwanaye wa pekee, the only thing, wana wawili. Unajua tukiwa hapa nikwambie a simple test. Useme uko na 1000 una ingine, nikwambie toa yote, itakuwa ni kibarua kwingine. Sababu it is the only you have, hauna mbili. Kama uko na pea moja ya kiatu, mtu akwambie toa hiyo, pea mtu hiyo kiatu. Hata Mungu akunenea akwambie bariki hiyo kiatu. Wengine utang'ang'ana sababu ndio the only you have. Lakini Mungu akiwa na huyu mmoja, na ni mwana, si kiatu, si nguo, unaweza ukanunua, akamtoa sababu ya upendo. Naambiwa so for so God loved the world. Baada ya kupenda akatoa. Ndio nikwambia Mungu anasema atakupenda, na akisema atakupenda, atakupea anything sababu amekupenda. Atakufanyia anything sababu ya upendo. Sema amen. So anasema atakubariki, atakujumuisha. Nasema huu mwezi Bwana akakuonyesha upendo wake, akakujumuishe, hautakuwa mchache, utakuwa mwingi. The least shall be 1,000. Na yule ambaye ni mnyonge atakuwa taifa kuu. Hata kwa biashara yako Bwana akaijumuishe kwa jina la Yesu Kristo, kwamba utakuwa mchache, biashara yako itakuwa kidogo, na kila ambacho utafanya kitajumuishwa, kitakuwa kingi, kwa maana ni agano la Bwana. Anasema ukitii neno lake na kumtii na kushika amri zake, hiyo ni mojawapo ya hiyo baraka. Anasema atabariki uzao wa tumbo lako, kwamba uzao wa tumbo lako hautaleta kisirani, hautaleta visa na mikaza, utaleta baraka. Naomba watoto wako watakuletea baraka kila wakati, watakuwa wa baraka. Hawatakuwa kugonjeka gonjeka, hawatakuwa kufuatwa na mambo, watafuatwa na wema na fadhili za Bwana.
Kwa maana wamebarikiwa sawa sawa na neno la Bwana. Why? Umezishika amri za Bwana, na Bwana naye anatii, anafuata neno lake kulitimiza. Anasema your cattle, ng'ombe zako, wazao wa mifugo zako na wa nchi, hata ukipanda the grains zitaleta mavuno ambayo ni ya baraka. Haitapoza, haitavamiwa na wale madumadu, tududu na parare, kwa maana umebarikiwa. Hata wale mifugo wanazaa mapacha na triplets. Amen. So anasema verse 15, the Lord nasema you shall be blessed above all the people. Chapter 14 verse 14. Anasema utabarikiwa zaidi ya watu wote. Above all the people there shall be no male barren among you. Hakuna ambaye atakuwa tasa hata kwa mifugo wako. Anasema the Lord will take away the disease. Bwana ataondoa magonjwa yale ambayo anaongelesha Waisraeli hapa. Anawaambia kuna magonjwa ambayo mliona Wamisri wakiugua. Kuna magonjwa ambayo mlipatana nayo mkiwa Misri. Anasema nitayaondoa miongoni mwenu. Anasema yale magonjwa ambayo pengine uliona, kuna mambo mengine uliona na watu wa ulimwengu, anasema atayaondoa miongoni mwenu. Naomba yale magonjwa pengine inasikika na watu wengine hayatasikika hapa Nyali West kwa jina la Yesu. Hayatasikika miongoni mwa wapendwa. Depression haiwezi ikasikika. Diabetes, cancer haitasikika miongoni mwa Nyali West. Haitasikika miongoni mwa wapendwa. Hata zikae kwa wale ambao ni wa Misri. Anasema Bwana ata-afflict ama itakuwa ni magonjwa ya wale ambao si watu wa Mungu, wale ambao ni ulimwengu, lakini wale ambao wanakuchukia, anasema he will afflict them. Si wewe, ni yeye anasema, na si mimi nasema. Mungu mwenyewe anasema he will afflict the Egyptians, ama watu ambao wanakuchukia. Acha nisome hiyo verse 15, nasemaje? Nasema verse 15, 14, 15. And the Lord will take away from you the sicknesses in which the sickness and they will afflict you. Sorry. The Lord and the Lord will take away from you sicknesses and will afflict you with none of the terrible diseases of Egypt which you have known. Kwamba Bwana namba 1 anasema ataondoa na hata wapiga na moja wapo ambazo mliona kule Misri, but will lay them on all those who hate you. Sikia. Hayo magonjwa yote anasema ni kikombe cha wote ambao wanakuchukia. Anasema yeye mwenyewe atawapea wale ambao wanakuchukia, wale ambao wanakuchukia bila sababu. Wengine wanatafuta kumaliza maisha yako, wanatafuta kumaliza biashara yako na chochote ambacho kinaitanishwa na wewe. Kuna sehemu yao ambao Bwana amewawekea. Anasema atawaaflict, atawafinyilia nayo magonjwa yote ambayo ni ya Egypt. Yaani hiyo itakuwa ni kikombe cha wale ambao ni wachawi na warogi ambao wanatafuta na kukuwinda kila wakati. Hata wale wengine ambao wanaungana na wao, Bwana anasema sehemu yao ni yeye atawapea, hata si wewe. Wewe kazi yako ni kusherehekea ushindi wa Bwana. Wewe kazi yako ni kumwabudu Bwana. Wewe kazi yako ni kumtumikia Bwana na kushika amri zake. Hiyo ingine anashughulikia. Ukiwa mwaminifu kuzishika, kuna vita zingine utapigana. Bwana atakuwa anaangalia hii kazi. Ndio kuna wakati mwingine nilipitia kipindi nikaona vita zinaninukia, nikaangalia, nikamwambia Bwana, Bwana siupee hawa assignment. Wanapigana hizi, wananiletea ya mao sababu hawana kazi ya kufanya. Wapee assignment. Na maombi yangu ikawa fupi, na Mungu akawapea assignment. Wakawa hawezi wakanifuata tena, sababu ile assignment wamepewa wanaikimbizana nayo kweli. Why? Anawa-afflict kulingana na neno lake. Anawapea kikombe. Kitambo amalizane nayo unakuwa umepata amani.
Naomba huu mwezi wa sita na the rest of the year utakuwa na amani kwa jina la Yesu. Utaona baraka za Bwana, utaona ukuu wa Bwana kwa njia zako na kwa maisha yako. Verse 16, maandiko inasema hivi, also you shall destroy all the people whom the Lord your God shall deliver over your eyes, and you shall have no pity. Your eyes shall have no pity on them. Verse 17, if thou should lay in your heart, those nations are greater than I, how can I dispossess them? You shall not be afraid of them, but you shall remember when what the Lord your God did to Pharaoh and to all the Egypt. Anasema kwamba hawa mataifa ambao utapambana nao, wengine utasema ni wakuu kunishinda, wana uwezo kunishinda, nitapambanaje nao? Sikia, kuna vita ambavyo, hata nikwambie ukweli, kuna vita ambavyo utapambana nazo tukiendelea, pengine mwakani ama hata hapo mbeleni, zitakaa kana kwamba zina uwezo kukuliko, lakini Bwana anakutahadharisha, anakuambia kumbuka zile vita amekupigania hapo nyuma yake, kumbuka jinsi alikuponya, kumbuka jinsi alikuondolea hali ambayo ilikuwa inakaa kama mlima. Anasema kumbuka, anawaambia Waisraeli, kumbuka Farao alikuwa na uwezo na jinsi niliwapigania. Na ukikumbuka hiyo unasema and God is able. Kwa hiyo hali unasema and God is able, kwa maana niliona akinipigania hizi vita, hata hizi zingine atanipigania. Aliniponya na ugonjwa, hata huu mwingine ataniponya. Aliponya mtoto wangu, aliponya jamii yangu, aliniinua kutoka mavumbini, hata hapa pia ataniinua. Aliniondolea yale ambayo ilikuwa ni aibu, ilikaa kama inanimaliza, hata hapa sitazama. Ukikumbuka hivyo unasimama na imani, naye Bwana anaonekana akikuinua, akikutendea. Sema amen. Anasema mataifa ambao mtapambana nayo yana uwezo kuwaliko, 7 nations mightier than you, lakini nitawapa ushindi dhidi yao. Anasema niliwapa ushindi kutokana na Farao, hata hao wengine. Sikia, wale wapendwa walileta ripoti mbaya, walisema kwamba the land is very fertile, kwamba nchi imejaa maziwa na asali, hata matunda ndio haya tumeleta, lakini wale watu wako pale, tusiende hata tutapita hata tuone vile tutarudi Misri. Afadhali tukarudi Misri, sababu mahali tuko hatuwezi tukakaa kwa wilderness forever, na hatuwezi ingia hiyo nchi. The only way ni turudi Misri tukaendelea kukaa hayo maisha ya kufinyiliwa. Lakini acha nikwambie jambo kwamba hakuna kurudi nyuma, ni kwenda mbele na mbele na mbele. Vita ni vya kupigana ushinde. Kama unapitia vita, ushindi uko karibu na wewe. Pigana mpaka utokee na ushindi. Usikubali kuwa victim. Simama na Bwana, naye Bwana atakupa ushindi. Waliposema hivyo, kuna wengine walikuwa na wameamua lazima wafike, hawakukubaliana kurudi Misri, kwa maana kwa hii safari hakuna kurudi nyuma, ni kwenda mbele na kwenda mbele. Hawa Mungu anasema kabla hawajafanya hivyo, kumbuka amewaambia nitawapea. Unajua shida yetu ni kusahau. Kabla hawajaanza safari, Mungu alikuwa amewatahadharisha kwamba nitawapea ushindi dhidi ya mataifa saba, mtafukuza mataifa saba wenye uwezo kuwaliko. The Hittites, the Perizzites, Jebusites, hao wote. Lakini walipofika wakasahau kwamba Bwana alikuwa amewataja. Nasikia, kabla hujapambana na hiyo hali, Bwana aliona hiyo hali ambayo unapambana nayo sasa hivi si geni mbele ya macho ya Bwana. Aliona na akaiweka kwa mizani na akasema hii unaweza ukahandle. Kwa hivyo pambana ukiwa unajua Bwana amekupa uwezo wa kupigana ushinde. Mungu hajakuwekea hali ambayo itakuzamisha. Anataka upigane ukiwa unajua ushindi uko nao na utaupata bila shaka, hata kama hali inakaaje. Jua Bwana si geni mbele zake. Ni wewe anataka, amejua unaweza, una uwezo, na kwa hivyo akakupea Hiyo ili upambane nayo na utokezee. Sikia, watu pambana na hali tofauti, lakini ule waamuzi ambao mtu anaazimia kwa moyo wake. Kuna wale wanaamua kukata tamaa na kuna yule anasema vyovyote vile mpaka nipate ushindi. Wale ambao wanapata ushindi ni wale wanaamua kwamba kwa njia yote ama nyingine lazima nipate ushindi. Nisikie jambo moja, wale wanapigana wakiingia mahali huwa wana option moja, lazima tushinde na tushinde. Wanajeshi, hakuna option ya tukishindwa. Ni tumeingia hizi vita, lazima tushindwe, tushinde ama tuishi hapa. Na kwa hivyo kila mtu anapigana akiwa anajua nisiposhinda maisha yangu ni kwisha. Na wewe hivyo ndivyo unafaa upigane vita za kiroho kwamba lazima nishinde ama nishinde, sababu hakuna option mbili. Ile hali unapambana nao lazima uishinde ama uishinde, hakuna option nyingine. Na kwa hivyo kitu hivyo utapigana na kupambana kwa bidii, hakuna nafasi ya kukata tamaa. Wale ambao ukata tamaa, Mungu anasema sisi anatuambia kwamba sisi si wale ambao wasitao, sisi tunakupigana mpaka mwisho. Sema nimepigana vita, imani nimeilinda, nimepigana vita vizuri, I have kept the faith. Amen. Hiyo ndio itakuwa sehemu yako, sababu baraka za Bwana zitakuwa juu ya maisha yako kwa njia hiyo kuu. Anasema atatupa ushindi dhidi ya wote. Anasema the great trials which your eyes saw, the signs, the wonders, and the mighty hand, and the house you harm, by which the Lord your God brought you out of Egypt. Anakuambia tukumbuke kwa uwezo mkuu ambao alitutoa Misri nao ama alikukomboa nao, na ukimkumbuka Bwana utapambana. Anasema do not, and then I told the Nehemiah chapter 4 verse 14, nasema nikawaambia wale wakuu, the nobles, do not be afraid of them. Remember the Lord who is great and terrible. Nakwambia kwa kila hali mkumbuke Mungu ambaye ni mkuu na mwenye uwezo, and fight for your brethren, for your family, sons, daughters, wives. Kwa maana ukipigana utashinda. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, napokea baraka zote ambazo ni za agano zikawa juu ya maisha yangu. Nipe uwezo wa kupigana vita na kushinda zote wiki hii, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Naomba tuchukue sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Chukua sadaka ya kuwekea wiki msingi. Usichukue ile ya kawaida, chukua prophetically ambao si ile unatoa, sababu unaanzisha hii wiki ya baraka. The blessing of the Lord shall be upon you. Milango yako iko wazi mchana na usiku. Mataifa watakuletea utajiri. Toa na hiyo, toa in that faith. Hata mimi natoa na hiyo. Au naamini Mungu milango ifunguke. Nalipa na M-Pesa 991070. Ni paybill number, enda business number 991070, account number 2A Nyali West. 2A Nyali West. Matoleo ni ufunguo. Your sacrifice ni ufunguo wa baraka. Ukitaka kufungulia pesa ni kutoa. Wakati mwingine unatoa na imani. Hautoi sababu uko na nyingi. Unatoa by faith. Nayo milango inafunguka. Alafu ukitoa hiyo code, naomba utuandikie. Usisahau kuandika code and the amount, na Bwana atakubariki.
Inua sadaka yako. Baba, asante kwa sadaka zetu, bariki kila mtoaji, bariki kila mtu amepatikana kwa nyumba yako Bwana, na watende wema. Siku ya leo ikawa ya baraka kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana, naye Bwana akubariki.